Yo, bado tumekutana na Menina. Menina, umependeza sana, una shine sana mamangu.
Asante.
Siri ni nini?
Ah, weeks. Siri ni weeks jamani. Shukran kwa Soul distributor worldwide. Madam Joan, you're the best. Leo nimekuja kutambulishwa kama balozi, official brand ambassador wa Soul Distributor Worldwide, wasambazaji wa skin products ambazo zimethibitishwa. Yaani hapo inabidi watu wajue kutofautisha. Zimethibitishwa, na ndio maana naweza mkaniona niko na confidence kuja hapa bila hata kupaka makeup. Sio ya kujichubua, ila inakufanya ngozi yako iglow, yani uwe na skin fulani hivi ambayo ipo yani katika uhai.
By the way umekuwa brand ambassador, hongera kwa hilo.
Thank you.
Natamani kujua ni mkataba wa muda gani umeupata mamangu?
Ni mkataba wa mwaka mzima. Yes, lakini we good, yeah.
Okay, hivi karibuni tumeona Nandy akipokea baadhi ya michongo kama ya deals. Baadaye tukamwona Gigymoney naye anakuja na analalamika kuhusu masuala haya. Kidizani kama amekuwa mnaibiana wanawake kwa wanawake kwa ambavyo inavyojieleza kwa ambavyo Gigi ambavyo analalamika. Ile unaliongeaje?
Sio kuibiana. Gigi hamuibii Nandy wala Nandy hamuibii Gigi. Inapotokea fursa ama inapotokea bahati ya kufanya kitu fulani kikakujia, basi ni chako. Kama hakikukujia, basi si riziki yako. Kwa mimi naona wapendane tu, wote ni wasichana wadogo ambao wanatafuta, wasapotiane na yeah, all in all mimi nawatakia kila laheri, kusiwe na mikanganyiko. Mikanganyiko katika maisha inapoteza baraka. Yes.
So ile unalizungumzia kama wivu wa maendeleo au unalisemaje?
Sio wivu wa maendeleo. Okay, yeah, ni wivu wa maendeleo I guess. Naweza nikasema ni wivu wa maendeleo. Lakini usiwe wivu wa mikanganyiko, bali uwe wivu wa maendeleo. Wivu wa maendeleo unafanya ufikie malengo, lakini wivu wa mikanganyiko inapoteza baraka.
Menina ashakuwa na mikanganyiko hivi karibuni?
Hapana, kwa kweli.
Uhusiano wako wewe na Juma Lokole upo vipi?
Jamani, mimi ndo kwanza nawasikia nyie mnasema mimi siko katika mahusiano mazuri na Juma Lokole. We good. Yeah, tuko kwenye mahusiano mazuri tu, sijawahi kuwa naye na mtafaruku, yeah. Bali tunakuwa na matani yetu wenyewe ambao tunajuana wenyewe, yeah.
Kama unamtizama mwanamke mwenzio au unamuona mwanamke mwenzio ananyanyaswa mpaka kupelekea kupigwa, ukiwa kama mwanamke au ukiwa kama okay, ukiwa kama mwanamke wewe unajisikiaje na inakupain kiasi gani hiyo kitu?
Mwanamke akinyanyaswa, yani unamnyanyasa vipi mwanamke? Mwanamke ni mama, mama ni Mungu wa pili. Kwa unamnyanyasa vipi? Mwanamke ana karma yake. Na ndio maana wanawake tunapata madili kama haya, tuna nyota zetu. Ukiwa mwanamke unakuwa na nyota kubwa. Mwanamke amempa karma kubwa sana. Yaani Mungu kampa karma kubwa sana mwanamke.
By the way, tumeona kitu ambacho kimemtokea kwa mwanamke mwenzako. Shishi jamani, Shilole jamani, Shilole. Amepigwa na mume wake Uchebe. Unadhani ni adhabu ya aina gani na wafaa wanaume ambao wanapiga wake zao au wanawake kwa ujumla?
Yaani sijui hata nisemaje. Mimi nilijisikia vibaya kwa sababu Shishi ni dada yangu. I love you so much, pole. But katika maisha haya tunayoishi, kupigana sio option nzuri. Mimi naona nawaombea tuseme, yani sihitaji kulizungumzia kwa sababu niliumia sana nilivyoona vile. Mungu ampe imani zaidi Bwana Uchebe aweze kujua umuhimu na thamani ya mwanamke katika maisha.
Na Menina, tunaona unapokea deals tofauti tofauti. One of the deals ni kama hii ambayo umefanya leo, lakini kuna ile milk whatever ushaipokea. Unadhani kitu gani haswa kinakufanya Menina au kitu gani haswa watu wanavutiwa na wewe especially kukupa hizo deals na unafanya hizo deals?
Because I'm hardworking. Unajua katika maisha unapoamua kufanya kitu, fanya katika haki. Hata kama kuna baadhi ya wapuuzi fulani watataka kukuondosha ili uonekane wewe ni wa tofauti, lakini unapofanya kitu katika haki, Mungu anakulipa kwa haki ile ile. Yes. Kwa mimi naona it's because I'm a hardworking young lady, na ninapofanya kazi na mtu basi nanyoosha maelezo. Yes.
Na kuna baadhi ya watu ma celebrities walijaribu this time around kufanya mambo ya kuchukua fomu za uchaguzi na vitu kama hivyo, kugombea, na kuna wengine kweli wamefaulu, lakini kuna wengine wamefeli. Kwa kiasi gani unawazungumzia wale watu ambao walijaribu kutupa karata yao lakini ikawa mtihani kwao? Wewe unawazungumziaje watu kama wale?
Wamejaribu, na siku zote unapojaribu unapata Experience. Kwa hiyo experience walioipata waitumie katika kujijenga zaidi ili next time washinde. Yeah.
Na siku moja Menina anaweza akafanya vitu kama hivyo, kugombea na kuchukua fomu na kuingia katika siasa.
Of course. Yes, mbeleni uko in future, yeah. Watu wasubiri, lakini kwa sasa hivi nafanya shughuli zangu nyingine mbali mbali. Yeah.
Umekuwa kwenye hii industry kwa muda mrefu sana kama msichana na of course unajua challenges nyingi sana ambazo watoto wa kike mnazipitia. Hivi karibuni tumemwona Zuchu ametambulishwa, shangwe lilikuwa kubwa sana. Sasa nataka umshauri kwa sababu umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu na unajua challenges ambazo zipo kwa watoto wa kike na wasanii wa kike kwa ujumla. Kitu gani unamshauri?
Wow. Yaani whenever unapomtaja Zuchu mimi natamani kupiga kelele. Why? Kwa sababu ninampenda sana. Nampenda kwa sababu ana heshima, ana upendo na kila mtu. Na hicho ndio kimemfanya ndani ya muda mchache sana awe Zuchu. Alikuwa Zuchu na ataendelea kuwa Zuchu na anazidi kupanda. Kwa hiyo Mungu amtangulie na aendelee kufanya kazi kiuweledi katika hiyo WCB ambayo yumo, hiyo kampuni ambayo anafanyia kazi. Afanye kazi. Yaani afanye kazi, yupo katika mikono salama. Yes, mimi namtakia kila laheri. Nampenda sana. I love you so much baby. Unajua kama nakupenda sana. Kwa hiyo fanya kazi. Tunaongeaga wenyewe, na kuwish luck each and every day. Kwa hiyo kila laheri. Na alifanya performance, by the way, ulifanya performance nzuri sana. It was your first time but you killed it darling. Yani you killed it. Yes.
Menina, upo kwenye mahusiano sasa hivi?
It's private. Seriously, it's private. Yeah.
By the way, watu wanakufuatilia sana na wewe umekuwa kama role model wao naweza nikasema. Anatamani kujua ni vitu gani ulivipitia kwenye mahusiano ambayo yalipita, umejifunza sana na unatamani kushare na raia ambao wanakufuatilia na wanakutazama muda huu hapa.
Kitu chochote kinachokuumiza basi kitakufundisha. Ndio huwa nasemaga hivyo. Yaani kitu chochote ambacho kitakuumiza kitakupa mafunzo ili next time uweze kujirekebisha tuseme. Yes. Hujui wapi nifanye hiki, wapi nifanye hiki. Yeah.
Ili mwanaume a date na Menina, Menina angalia vigezo gani kwa mwanaume?
Sihitaji hata kuwe mwanaume wa kudate naye sasa hivi. Mnataka kunipa?
Tunataka kukupa ndio.
Hamna, asanteni. Okay, karibuni sana. Habari zenu. Kwa majina naitwa Menina Abdul Karim. Kwanza ningependa kuwapa shukrani sana kwa kuja. Pia poleni na majukumu mbalimbali ya kulijenga taifa. Sote tunalijenga taifa. Mungu awatangulie katika mapambano yenu na awafungulie zaidi na awapandishe daraja zaidi ya hapo mlipo. Wito wangu kwenu leo hii ni kwa ajili ya Soul Distributor Worldwide. Hii ni kampuni ya usambazaji wa skin products ambazo leo hii niko nazo hapa, na pia mimi kama official brand ambassador wao leo hii nimetaka nifanye launch rasmi ya hii product kwa sababu ni product ambayo ni ya kihalali kabisa, inatambulika na kisheria ipo na inaruhusiwa kutumika. Kwa hiyo kwa sababu kuna products zingine zinatumika tu lakini hazipo katika kisheria zaidi, hazitambuliki, lakini uzuri zaidi hii product ambayo nataka ni launch hapa inatambulika vyema kabisa na ni nzuri sana kwa ajili ya skin. Wacha nianze kuizungumzia Wix. Hii Wix, mimi kama official brand ambassador, kwanza I'm so honored and I'm so happy kuwa balozi wa hizi skin products za Wix, ambayo hii Wix Body Essence Cream Cocoa Butter Moisturizing Cream hii ni inatumika kwa watu wa kila rika, wanawake kwa wanaume, watoto kuanzia umri wa miaka 5 kwenda mbele. Ni skin product nzuri sana kwa ajili ya ngozi yako, hata ya kwangu pia. Kama unavyoniona sijapaka makeup, lakini mashallah niko vizuri. Hii yote ni Wix. Naona eh? Kwa hii Wix is the best best product kwa ajili ya ngozi zetu, na hata kwa wale ambao umri umesogea, umekwenda, hii ni the best product. Haichubui.
Unabaki na ngozi yako ile ile, yani rangi yako ile ile ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, lakini inakufanya uglow. Hii ni Wix Ancestors Cream Cocoa Butter Moisturizing Cream. Nimekuja hapa kuilaunch officially mimi kama brand ambassador. Lakini pia katika hizi brand zetu tuna brand nyingine matata sana. Hii inaitwa Wix Pure Ancestors Cream, lakini hii ni sabuni kwa ajili ya uso. Inafanya uso yani kama una makunyanzi au kama una chunusi etc na kadhalika, inakufanya uwe na skin fulani hivi nzuri. Narudia pale pale, sio product ya kujichubua, lakini unakuwa na skin nzuri na unabaki na, yani kama bado ni kijana basi hutokimbilia kuzeeka, yani utabaki na the same skin, lakini itaiboresha zaidi ngozi yako na itafanya ngozi yako iwe na afya zaidi. Lakini pia tuna hii Wix, hii ni Natural Essence Bamboo Charcoal Soap. Hii ni kwa ajili ya kuclean na kumoisturize. Yani hii inachofanya ni cleaning and moisturizing stick. Hii hapa Wix. Yeah, hii ni sabuni kwa ajili ya mwili. Hii ni mwili mzima. Hii ni kwa ajili ya uso na hii ni kwa ajili ya mwili mzima. Lakini pia tuna Kenite Pure Ancestors Cream. Hii Kenite Pure Ancestors Cream ni kwa ajili ya uso, ni facial. Kwa hiyo kiukweli mimi na sijui nisemaje, yani raha nilokuwa nayo. Why? Kwa sababu Watanzania leo hii nimepata kuwapa kitu ambacho hawajawahi kukutana nacho in a lifetime, kwa sababu hii product ni product ambayo kwanza haikuunguzi ngozi. Nimeona watu mbalimbali, wanawake kwa wanaume, hasa wale ambao wanajichubua. Kujichubua yani si vizuri kujichubua, ila kama tayari una masononeko ama unahangaika hujui ufanyeje juu ya ngozi yako, basi Wix. Narudia tena, Wix ndo the best option. Wix the best option for your skin. Na nirudi kumtambulisha mkurugenzi wa Soul Distributor Worldwide, Madam John. Madam John, karibu sana. Naomba uzungumze na Watanzania, uwaeleze zaidi juu ya hizi products zetu, kwa sababu kiukweli wote kama mnavyotuona warembo hapa hatujapaka makeup, we are all natural faced, yani nyuso zetu hazina hata foundation, yani skin natural. Kwa hiyo nimkaribishe mkurugenzi Madam John, karibu.
Asante, asante sana. Okay, kama alivyosema brand ambassador wetu Menina kwamba sisi kwanza wenyewe kama Director Joan Cosmetics tuna furaha sana kufanya kazi na Menina kwa sababu Menina ni msichana wa Kitanzania ambaye ni mrembo, anajitambua, anajua nini atumie kwa ajili ya ngozi yake, na kutokana na jinsi alivyo tukaona ni vema kufanya kazi na yeye kama brand ambassador wetu. Na kama alivyosema mwenyewe mwanzoni, na mimi naweza nikarudia tu machache kwamba tuna product hii ya kwetu ambayo ni Cocoa. Hii Cocoa ni product inayotumika kwa ajili ya mwilini. Kuna wengine wanaweza kutumia hata kwa usoni, lakini wengi wanatumia kwa ajili ya mwili na haina kemikali yoyote ndani yake. Ni nzuri sana na unapoitumia katika ngozi yako, especially kama kipindi kinakuwa cha baridi kama sasa hivi, basi ngozi yako haitakaa kuwa na mipasuko pasuko au kupauka. Ngozi inakaa vizuri kabisa. Kama unapata mikunyanzi, hii ndio yenyewe itakufanya ukae vizuri na ngozi yako itapendeza sana. Hutojutia kuifahamu, hutojutia kuitumia Wix Cocoa Moisturizing. Ni nzuri. Kwa hiyo hii itatumika kama kwenye mwili. Pia kuna sabuni. Hii ni sabuni zake ambazo ziko tatu ndani. Ukifungua hili box ndani unakutana na sabuni tatu. Kwa hiyo unaponunua hii pia hata katika bajeti yako, yani kwamba utapata sabuni tatu ambazo utaweza kuzitumia kwa muda nadhani mwezi mzima itatosha, labda kama wewe unaoga kwa siku mara 4 au mara 5. Kwa hiyo sabuni unazipata tatu na sabuni zake haziyeyuki haraka katika maji. Kwa hiyo ni sabuni nzuri na pia ni sabuni ambayo inasaidia hata kama mtu una rashes usoni, itakusaidia sana, ni nzuri sana. Pia hii hapa ni kwa ajili ya uso. Hii ni special kwa ajili ya uso tu. Ni mafuta ambayo ni special kwa ajili ya uso tu.
Kwa sababu watu wengi wanakuwa na ngozi za aina ya mafuta. Wengine wana ngozi kavu, mwingine ana ngozi ya katikati inaitwa combination skin, ambayo huku ina mafuta na pia huku ina ukavu. Wao wote wanaweza kutumia product hii, itawafaa sana. Na hata kama utakuwa na una alama, una black spots usoni kwa ajili ya chunusi, kwa sababu wengi wakiwa na chunusi tuna tabia ya kupenda kushika zile chunusi, kwa hiyo tunajiacha na alama kwenye uso wetu. Utakapotumia product hii itakusaidia kufuta yale madoa kwa haraka sana, na itakuweka ngozi yako inakuwa soft vizuri, na pia hata kama una mikunyanzi kwenye uso itakusaidia kutoa ile mikunyanzi pia. Hii inaitwa Wix Pure Essence Cream, ni kwa ajili ya usoni. Hii haina tofauti sana na hii hapa Kenite. Hii nayo ni Kenite Essence Cream, hazitofautiani sana, huwa kazi yake zinafanana kiasi. Kwa hiyo ni kitu kimoja, nayo inasaidia pia usoni kuweka vizuri. Hii Kenite inakusaidia kutoa madoa, kama una rashes pia inatoa, na itakuacha ukiwa mrembo na mwenye kuvutia. Nadhani kwa hapo nitakuwa nimeeleza vizuri sana kuhusu product zetu hizi nne, na leo tuliwaita kwa ajili ya kuweza kumtambulisha brand ambassador wetu na pia kujitambulisha sisi wenyewe kwamba ndio wasambazaji wa bidhaa hizi sehemu zote kihalali kabisa. Sisi ndio wasambazaji wa hizi bidhaa. Kwa hiyo wale wote ambao watamuona Menina anaendelea kupendeza, ngozi yake na glow, basi wajue siri ya urembo ni bidhaa za Wix, ndio jibu la ngozi yake.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.